Ni kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia UTV, lakini pia ni kushukuru kwa kuchagua kuangalia Kidani. Mimi ni Sauda Hussein na leo tumekuja kumtembelea Consolata Mushi ambaye ni katibu mtendaji wa BAKITA kwa maana ya Baraza la Kiswahili la Taifa, na tutazungumza mengi sana kuhusiana na maisha yake kama kiongozi, lakini pia maisha yake binafsi. Kwa nikusihi tafadhali usiondoke.
Consolata Mushi, mzaliwa wa Moshi Vijijini, Novemba 30 mwaka 1969. Mke na mama mwenye ari kubwa ya kulihudumia taifa kupitia taaluma na uongozi. Kwa sasa anahudumu kama katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA, nafasi anayoshikilia tangu mwaka 2021, huku akiwa mtafiti mkuu wa BAKITA tangu mwaka 2004. Safari yake ya kielimu ilianza katika shule ya msingi Singachini, kisha akaendelea na masomo ya sekondari katika shule ya wasichana Kibosho kwa ngazi ya Olevo na Elevo. Baadaye alipata stashahada ya elimu kutoka chuo cha ualimu Marangu mwaka 93 kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alihitimu shahada ya elimu mwaka 2001 na shahada ya uzamili katika isimu mwaka 2004. Kitaalamu, Consolata amejipatia uzoefu mpana katika sekta ya elimu na lugha, akiwa mwalimu katika shule mbalimbali za sekondari kama Rungwe na Kilangalanga. Aliwahi pia kuwa mhadhiri wa muda katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Uzalendo wake ulidhihirika mapema alipohudumu katika Jeshi la Kujenga Taifa Oljoro kati ya mwaka 89 na 90. Katika uongozi wa BAKITA ameshika nafasi za mkuu wa idara ya istilahi na kamusi na kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma. Aidha, amehakiki na kurejelea kazi nyingi za lugha na fasihi na kuandika makala na maandiko yenye kuchochea maendeleo ya Kiswahili kitaifa na kimataifa. Nje ya uandishi, Consolata amejihusisha kwa muda mrefu na kazi ya tafsiri na uhakiki kwa taasisi za kitaifa na kimataifa. Amehudhuria na kuendesha warsha na semina nyingi za kitaalamu katika nyanja za tafsiri, uongozi na mawasiliano. Kama mchambuzi wa lugha ya Kiswahili, ameshirikiana na vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kutoa uchambuzi wa kitaalamu kuhusu matumizi ya Kiswahili, changamoto na mustakabali wake. Uhodari wake katika uratibu, mawasiliano na uwezo wa kufanya kazi bila usimamizi wa karibu umempa sifa kama kiongozi na mtaalamu anayejikita katika matokeo. Kwa maisha yake, Consolata Mushi anaendelea kuwa nguzo muhimu katika kukuza, kuendeleza na kutetea lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania.
Za kwako.
Salama.
Wanasemaje BAKITA?
BAKITA tuko salama na mambo yanaendelea kama ambavyo unajua. BAKITA jukumu lake la msingi ni kusimamia maendeleo na matumizi ya lugha ya Kiswahili. Na jambo hilo tunalifanya kwa dhati katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapata nafasi kubwa hasa kimatumizi na katika majukwaa mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Na jukumu hilo tumetekeleza na tunaweza tukasema kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na mafanikio yetu tunayapima wapi? Hatuwezi kusema kwamba tumefanikiwa labda kwa 100%, lakini kwa yeyote ambaye anasikiliza, anayepima mafanikio yetu, anaweza akatutathmini na akaona kwamba walau kuna hatua kubwa ambayo tumepiga. Kwa sababu Kiswahili watu walikichukulia kama lugha ya kuwasiliana tu. Watu walikuwa wanajiuliza nisome Kiswahili iweje au nizungumze Kiswahili nitaonekana sijasoma. Lakini leo mpaka wahandisi wanataka Kiswahili, madaktari wanataka Kiswahili, na Kiswahili kwa sasa kimepata nafasi kubwa katika majukwaa mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Lakini pia tunaona idadi ya wazungumzaji wa Kiswahili imeongezeka duniani na tunaona kwamba dunia imetambua, na ndio maana tarehe 7 mwezi wa 7 tulikuwa na maadhimisho makubwa ya siku ya Kiswahili duniani. Na sasa tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa lugha rasmi katika Umoja wa Mataifa.
Amen.
Tayari harakati hizo zimeanza. Kwa hilo linatuashiria kwamba kuna jambo ambalo tunalifanya na tuko katika mahali, tuko mahali ambapo hatujilaumu, bali tunaongeza juhudi kabisa kuhakikisha kwamba tunafika tunapotaka.
Tuko katika nafasi nzuri.
Na jambo ukidhamiria utafanikiwa. Waswahili wanasema penye nia pana njia.
Pana njia.
Kwenye hiyo Waswahili wanasema hivi, kwa nini kuna uhusiano gani kati ya mtu ukimwambia kitu akwambia wewe Mswahili sana? Yaani Uswahili huwa unatafsiriwa kama yani kama sio mtu msomi, sijui naelewa, nakwambia wewe acha mambo ya Kiswahili. Huwa kuna nani gani hapo?
Wanaonasibisha Kiswahili na masuala ya ulaghai wapo na walichukulia kwamba unajua, kwanza mtu anapokunyang'anya ulicho nacho anakufanya ukione sio kitu cha maana, na akishakufanya ukiamini kwamba ulicho nacho sio kitu cha maana, kitu cha kwanza ni kudharau. Kitu kingine ni kunasibisha mambo mabaya na kile ulicho nacho. Unaambiwa utamaduni wako ni wa kishenzi, unaambiwa dini yako haikufai, unaambiwa kila kitu chako kinaonekana ni kitu kisicho na thamani. Na katika historia ya lugha ya Kiswahili wako ambao waliangalia lugha ya Kiswahili na upwani fulani na masuala fulani ya kilaghai laghai ambayo haihusiani kabisa na masuala ya pwani, lakini watu walinasibisha hivyo. Na ndio maana leo ukiambiwa shughuli yangu itakuwa saa 11 jioni, alafu wewe ukaenda saa 2, anasema Mswahili wewe. Ukaambiwa kitu chako ukutimiza kama kilivyotakiwa, anasema Mswahili wewe. Kwa hiyo ni katika ukasuku wa kukunyang'anya ulicho nacho na kuona si kitu cha thamani. Mimi nadhani badala ya kusema Mswahili huyo, na wangepaswa kusema jambo lingine. Lakini pia kwenye masuala ya muda, tunajua sisi namna tunavyochukulia muda na wenzetu wanavyochukulia muda. Naam.
Kitu kingine pia, tarehe 7 mwezi wa 7 ndo siku ya Kiswahili duniani. Lakini pia ndo siku hiyo hiyo, siku ya Sabasaba. Mara nyingi ni kama inamezwa. Nimesha kufanya jitihada kwamba labda tu tuna siku nyingine tofauti na hiyo.
Unasema inamezwa, lakini inategemea wewe unaangalia kwa mrengo upi na jicho lako umeliweka wapi. Mimi nitakupa toka tumeanza 22. Kama utakumbuka mkutano wa UNESCO waliopitisha siku ya Kiswahili duniani katika mkutano wao wa 41 pale Paris, Ufaransa, maadhimisho rasmi yalianza mwaka wa 2022. Hakuna ambaye hakujua kwamba kuna siku ya Kiswahili duniani.
Ndio.
23 tulifanyia Zanzibar. Inawezekana kwa bara watu wasingeweza kuona kwamba tunaingiliana na Sabasaba. Lakini tulipofika kwenye mwaka wa 2024 mwaka jana, maadhimisho yalikuwa makubwa sana. Na mwaka huu pia maadhimisho yamekuwa makubwa sana. Tulianza kwa mbio za masafa za Kiswahili ambazo zilifanyika pale jijini Arusha tarehe 28 mwezi wa 6. Lakini baada ya kutoka tarehe 24, tarehe 3 tulikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukiwa tunashuhudia tuzo za uandishi wa kazi za fasihi katika masuala ya Afrika ambazo zinazingatia Afrika, yani maudhui yake yanajikita Afrika. Lakini tarehe 4 hatukubaki nyumba, tulikuwa na mambo mbalimbali. Zanzibar walikuwa na mijadala, Chuo Kikuu pia kulikuwa na mijadala ambayo inakutanisha wadau na wanataaluma wa Kiswahili kujadili masuala mawili matatu kuhusiana na Kiswahili. Lakini tarehe 5 tulikuwa na jambo pale Zanzibar, tunasema mwanamke hazina. Tuliangalia nafasi ya mwanamke katika masuala ya uongozi na utawala kupitia fasihi ya Afrika. Walimwangaliaje mwanamke? Na tulipotathmini tukaona mwanamke nafasi yake katika fasihi ya Afrika alikuwa ni mama wa jikoni, mama aliyekalia kigoda, ambaye muda wake mwingi anawaza nipike nini, watoto wangu watakula nini, familia yangu itakaje. Kwa hiyo muda mwingi alijikita ndani ya jiko na kufikiriwa kwamba ana mawazo ya kuongoza watu wengine, ana mawazo ya kusaidia jamii. Kwa hiyo alionekana ni mama wa nyumbani. Ndivyo fasihi ya Afrika ilivyomchora mwanamke. Lakini tunaona leo mwanamke amebadilika, nguzo mama imenyanyuka. Tunamuona mwanamke shujaa, wakiwepo wanawake wengi. Na mwanamke wetu kifani alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tunamuona sasa ni mama ametoka kwenye kigoda jikoni amekuja kwenye kiti cha utawala. Lakini tuliangalia wengi, Mheshimiwa Spika wa bunge wa mabunge duniani, Daktari Tulia Ackson. Tumeangalia na wakina mama wengi, Gertrude Mongella na Makinda na wengineo wengi, tukaona mchango wao walivyo mkubwa. Kwa hiyo tunamuona hawa akina mama wameidhihirishia dunia kwamba mwanamke anaweza akafikiri, anaweza akafanya yale mengine yote ambayo anaweza akasaidia jamii zetu kubadilika katika mtazamo wao. Kwa hiyo baada ya kujadili hayo na tukajiuliza, leo hii binti mdogo ambaye anaangalia, ambaye anafikiria fasihi ianze kumchora kwa namna gani?
Kwa tulijadili hayo tarehe 5. Lakini tarehe 6, kwa sababu tunajua kwamba kizazi hiki mambo tunakwenda kwa kurithishana. Kwa hiyo tulikuwa na matembezi, sio maandamano, kumradhi, matembezi. Tukawa na wanafunzi wa shule, wanafunzi mbalimbali. Tukatembea Zanzibar kwenye mitaa mbalimbali kuonyesha kwamba kuna siku ya Kiswahili duniani. Na tulipofika kwenye ule ukumbi wa polisi pale Ziwani, tukatoa tuzo kwa wanafunzi waliofanikiwa kuandika vizuri insha na kufanikiwa, lakini tukatoa pia tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri kidato cha 4 na kidato cha 6. Hatimaye tarehe 7 ilikuwa siku ya kilele, siku ambayo ilifana sana. Tulikuwa na watu mbalimbali, wengine mpaka kutoka nje ya Tanzania, na tukatoa tuzo kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo 7 kwetu katika masuala ya kisiasa na masuala ya kujenga utawala wa Tanzania ni historia ndefu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni lazima tulibebe na tunalithamini, tukiamini kwamba misingi tunayoiona leo, Tanzania tunayoiona leo, Kiswahili unachokiona leo kimewekewa misingi kuanzia kwenye falsafa za rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sawa sawa. Kuna namna yoyote ulipitia ama unapitia changamoto kwa sababu tu wewe ni mwanamke, hiyo hali unaiona ikitokea?
Kwa ufupi tu ni kwamba hayo hayakosekani. Yaani katika wanaume 100 au katika jamii yenye mtazamo kama huo, huwezi ukapata watu wote wakasema kwamba mwanamke ataweza 100 kwa 100. Kwa hiyo anapotokea mmoja au mawili au wawili, mthibitishie tu kwa matendo kwamba inawezekana na tuna uwezo wa kufanya sawa tu. Lakini pia katika uongozi wako uoneshe kwamba una uwezo wa kuongoza.
Ni falsafa gani inakuongoza wewe kama kiongozi?
Mimi kwa uhakika, kwanza kujiamini kwamba ninaweza. Na jambo lingine kujiamini, lakini watu unaowaongoza kuhakikisha kwamba wanakuelewa unataka nini. Lakini pia kujiepusha sana na makundi. Ukitaka uweze kuongoza jamii yako vizuri, epuka sana kuwa na kundi A na kuwa na kundi B. Kwa hiyo unapokuwa na kundi moja kwamba wote umeunganisha kwenye kikapu mnakwenda pamoja, mtakwenda. Wanasema binadamu ni kilihafu na hakosi uchafu. Kwa hiyo maanake ni kwamba sio kwamba utafanya kila kitu na mtu akubali 100 kwa 100 kwamba hiki ndivyo kilivyo. Kwa hiyo lakini hata yale ambayo yatakuwa ni kama kilihafu, basi yatafukiwa na kazi itakwenda.
Kazi itakwenda. Okay. Inapotokea huko katika pressure fulani ya jambo, ni namna gani unakuwa katika mazingira ambayo hauonyeshi hiyo pressure kwa watu wengine? Namna gani unakuwa sawa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri?
Kimsingi ni kwamba ni lazima uamini na unachotamani kitokee lazima kitokee. Ukitamani litokee jambo lako kwa ukubwa, litatokea kwa ukubwa. Ukilijenga kwenye mawazo finyu, litatokea kwenye mawazo finyu. Na unapoona jambo limetokea ambavyo hukupanga, usighafilike sana. Rudi nyuma kidogo, jipange upya, mtakwenda pamoja. Lakini yote katika maisha yako unapotaka unapoyapanga, lazima, mimi ninaamini, fanya kazi kwa bidii, washirikishe sana wenzako muweze kufanikisha jambo hilo, lakini usisahau pia kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamuomba pia Mungu tusaidie, sisi tumepanga haya mambo, lakini pia tusaidie katika ukamilishaji. Lakini lazima uweke jitihada kubwa. Lakini kama umewashirikisha wenzako vizuri, mambo yanakwenda. Kwa hiyo katika uongozi ni lazima uwe uongozi ambao ni shirikishi, lakini lazima uhakikishe kwamba unaepuka makundi. Lazima pia uamini uwezo wa wenzio ili muweze kufanya kazi kwa pamoja na muweze kusonga kwa pamoja.
Na mtazamaji wa Kidani, umemsikia hapa Mama Consolata Mushi, na kwa sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaendelea kuwa naye, nikusihi tafadhali usiondoke. Naam, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Tuko hapa na Consolata Mushi ambaye ni katibu mtendaji wa BAKITA. Ehe, sasa mama, tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo unaweza ukawa sawa kwenye mazingira ambayo yanakulazimisha kuwa na pressure. Nani katika safari yako ya kupanda kuwa hapo kiongozi aliweza kukushika mkono na kukusaidia kimawazo, kielimu, kukupa moyo, na katika mazingira kama hayo unajua huyu ndo nitakayemkimbilia ama huyu ndo namfuata kama barabara?
Wako wengi, wako wengi, lakini Ukweli ni kwamba mwalimu wangu aliyenifundisha kidato cha 5 na 6, Mwalimu Moe, ni mwalimu ambaye muda wote alikuwa ananiambia kuna kitu, jitahidi, ongeza jitihada. Hata wakati ninapangwa mimi kusoma ualimu, nikasema mimi bwana ualimu na nini, wakati tunadanganyana kwamba benki ndio kuna pesa sijui wapi. Kwa hiyo wakati huo mimi nikawa nasema sasa mimi nilitamani, na kuna benki moja wakati huo nilishapata, wakati huo unachukua kidato cha 6 tu unapata kazi. Kwa hiyo kuna benki moja ambayo tayari nilizungumza nao, mzazi wangu alizungumza nao, wakasema nafasi ipo lakini itabidi aende Mara. Mimi nikasema hata kama ni Mara nakwenda, na mimi sitaki tena kabisa, yani siendi mimi kusoma ualimu. Lakini yule mwalimu alikuja nyumbani kwangu, tukakaa nyumbani kwa wazazi wangu tukakaa, akaniambia nenda nenda kasome ualimu. Na huwezi kuamini yule mwalimu mpaka leo ananifuatilia. Kwa hiyo kwa kweli mwalimu yule si mwanamke, ni mwanamume, lakini amekuwa na mimi muda mwingi na ametumia muda wake mwingi kuhakikisha kwamba tunakwenda. Lakini pia mkuu wa shule aliitwa Consolata kama mimi. Ni marehemu sasa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mama yule alikuwa ni mama mwenye uongozi fulani ambao yani kuna wakati alipata misukosuko katika maisha, lakini niliangalia ile namna yake ya kupita kwenye mishale na kusimama, na ile namna yake ya kutokukata tamaa, kuamua kwamba ninataka kwenda pale lazima nifike. Akawa wakati mwingine anasema jamani, msione mimi napambana, msione mimi nafanya hivi, lakini kwa nini mimi nataka iwe hivi? 1, 2, 3. Yule mama alinisaidia sana. Alinisaidia sana na amenifanya nione kwamba kumbe ukikusudia jambo unaweza kulifanya. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema hawakuwa na nafasi kubwa sana ya kuonekana kwenye jamii kwamba huyu labda ni rais, huyu ni waziri, huyu labda ni spika. Walikuwa ni watu wa kawaida, uongozi wa shule, mwalimu wa somo, lakini kwangu mimi wamefanya kitu ambacho mpaka kesho kimeendelea kuzungumza ndani yangu. Lakini yote katika yote, mtu wako wa maisha unayeishi naye, ambaye ukiamka unaye ndani, ukilala unaye ndani, muda wako mwingi uko naye, asipokuwa ni mtu wa kukushauri na kukusaidia, utaumia. Lakini yeye muda wote anakuambia fanya kazi. Mimi bwana nimeghafilika, mimi kuna mtu kaniudhi, anasema fanya kazi. Ukitenda haki, ukifuata mstari, utafanikiwa.
Kwenye maisha ya kawaida Consolata ni mtu aina gani mbali na kazi?
Naam, Consolata ni mtu anayependa kuchangamana. Consolata ni mtu anayependa furaha. Consolata ni mtu ambaye ukikaa na mimi dakika 5 sijacheka, kuna tatizo. Mimi ninapenda kucheka na kufurahi. Na hata kama nimekasirika nitakasirika, lakini muda mfupi nitacheka kwa sababu ninapenda hivyo. Lakini Consolata ni mtu wa kujibidisha, na Consolata ni mtu ambaye nimekuwa nimebanwa tu wakati wa kupata uongozi, lakini napenda kufanya na vitu vingine vidogo ili kunisaidia kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kushika hiki, nishike kile, nishike kile, na wakati mwingine atakwambia huko huwezi. Lakini mimi namwambia kwa nini? Kuna mtu ananiambia yaani upate huku upate na huku, huku huwezi. Lakini mimi namwambia itawezekana. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda, najiamini na napenda kufanya vitu vingine nje ya ajira yangu.
Na katika siku ambazo sasa unakuwa nyumbani hauko kazini, ni vitu gani unapendelea kufanya? Unajua kuna umri tunafika kama hivi ushakuwa mama, wewe unatamani tu, yani hakuna muda wako wewe kama Consolata kwamba nahitaji muda wangu. Sasa unapokuwa peke yako, siku ambayo hauko kwenye majukumu ya kazi, nini hasa unafanya?
Kitu ninachopenda kwanza, siku ambayo niko nyumbani, familia yangu ijue kwamba kuna mama. Na familia inapojua kuna mama, wakati watoto walipokuwa wadogo, hata kama ningekuwa mbali nikirudi, wale watoto wadogo natamani niwaogeshe mwenyewe. Hata kama dada yupo amewaogesha, lakini ikifika siku niko nyumbani, niwaogeshe watoto wangu wenyewe, niwafanyie usafi mwenyewe, niingilie, niangalie wanakolala mwenyewe. Hiyo nalipenda. Kwa hiyo hata leo katika nafasi hii bado natamani nikiwa nyumbani niandae chakula kama mama, nikae na familia yangu, tule kwa pamoja, lakini nifanye usafi wangu, niwe na vitu vyangu vya kujibidisha kama mama kwenye familia, kama mama mwingine yoyote katika familia, kwamba nina majukumu haya ya familia na niweze kuyatimiza kwa ukamilifu. Kwa hiyo nitapika, nitafua, Nitafanya usafi, nitazungumza na majirani wawili watatu ambao sijaweza kuonana nao, lakini sio kwa maana ya kwenda kuzogoa tu, hapana. Kwa maana kwamba kuna jambo la msingi ambalo linanifanya tukae nao, tunajadili kidogo, narudi nyumbani. Na vikundi vingine vya kina mama nipo kuwasaidia, jamani, tukienda hivi tutafanikiwa. Na mimi nikwambie kikundi chetu cha kina mama tumefanikiwa sana, na mimi ndio kiongozi wao. Kwa hiyo nawaambia Naam, kwa hiyo nawaambia jamani, hapana, twende hivi.
Kwaona majukumu mengine mengi.
Hatukutani mara kwa mara. Na mimi sitamani hiyo kukutana mara kwa mara kwa sababu nina majukumu yangu ya kikazi na naweza nikawa nimesafiri. Lakini inapotokea sasa tuna kikao chetu, lazima nikae nihakikishe nipo, tunakata nusu saa, saa moja, lakini tunayapanga mambo yetu vizuri. Na kwa hiyo ni Consolata ambaye ni mama wa familia na mama ambaye napenda sana kuwaheshimu wakubwa na wadogo. Na mama ambaye ninathamini sana, uwe nacho usiwe nacho, mradi tunaishi eneo moja, tupendane, tuishi kwa furaha. Kwa hiyo ni mama kama mama mwingine yoyote. Na ukinikuta kijijini sina tofauti kabisa na mama wa kijijini. Huwezi kunitofautisha.
Ehe, sawa. Ni kitu gani ambacho unakichukia kama Consolata? Kwa maana ya sehemu mbili, ukiwa kiongozi na huku kwenye maisha ya kawaida.
Nikiwa kiongozi, kitu ambacho sipendi, mimi napenda kusema kila mmoja ni mfalme nyumbani kwake. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye Kiswahili mimi ninaamini ninaweza, na ninaamini kwamba Kiswahili ninakijua, na ninaamini kwamba nina uwezo wa kusimamia. Kwa hiyo mimi ninachokipenda kukosolewa na kubali, napenda kukosolewa na napenda mtu akinikosoa nikilitathmini ili kweli ninastahili hapa, nimekwenda vibaya, napenda kupokea na kulifanyia kazi. Na hata kama leo sikulipokea kwa furaha, lakini baadaye nitakwambia wazo lako ulilotoa nimelifanyia kazi, nimeona lina tija. Lakini kitu ambacho sikipendi katika masuala ya uongozi ni kupokea maneno kutoka kwa huyu, kwa yule, kwa yule, ambayo yanawafanya sehemu ya kazi msikae pamoja. Hilo silipendi.
Nini unamwambia msichana ambaye ana ndoto za kufika mbali, kuwa kiongozi? Najua hapa kuna changamoto nyingi ambazo mnapitia na huenda hazifahamu au anahisi ni rahisi kiasi hicho kufika, lakini kumbe kuna jambo la ziada inabidi afanye. Nini hasa unamwambia msichana huyo?
Kwanza mimi namwambia aendelee kuipalilia ndoto yake. Aendelee kuamini kwamba kama anaamini na ana uwezo wa kuwa kiongozi, hilo jambo linawezekana. Na wala asisite na wala asifikirie kwamba jamii anayoishi kwamba haitampa fursa. Yeye aamini ana uwezo na ataweza kulifanya jambo hilo, mradi tu atakapopata nafasi aitumikie kwa ukamilifu. Aipe nafasi, ahakikishe kwamba anatenda kwa uaminifu. Lakini unapopata madaraka isikupe kiburi. Usipate kiburi kwamba mimi nimefika nafasi ya juu, nina uwezo mkubwa, kwa hiyo hakuna tena anayenitishia. Sikiliza hata wale wa chini, kwa sababu bado kwako wana msaada. Lakini hata kwenye familia yako, ikiwa una maisha haya tunasema ni maisha ya ndoa, endelea kuheshimu ndoa yako, endelea kumpa thamani yake mwenzi wako. Isikufanye uone kwamba pengine unapata pesa nyingi, pengine wewe sasa una cheo kikubwa, pengine si una nini, afu ukasema ya nini sasa? Huo sio ukweli, sio uhalisia wa maisha. Na hata maandiko yanasema kwamba wakina mama mtawaheshimu waume zenu. Na nafasi ya mwanaume endelea kumpa nafasi yake. Sisemi akunyanyase, sisemi asikupe nafasi yako kama mama, lakini muheshimiane. Na pamoja na madaraka yako makubwa, pamoja na nini, endelea kumuona yule ni mume wako, endelea kumpa nafasi. Na ukimpa nafasi ile, basi utaendelea kuishi vizuri na utaona maisha yanawezekana. Lakini jamii yote iliyokuzunguka wachukulie ni ndugu zako, ni watu wanaojifunza kutoka kwako, na endelea kuwakusanya wote kuwa ni ndugu zako. Kwa hiyo tukiheshimu hayo na tukawa wabunifu, basi tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Unajua watazamaji anaweza kusema mama amesema tuwatunze waume zetu, waheshimu waume zetu. Mama yeye kaolewa?
Mimi nimeolewa, ni mama, nina mume na nina watoto watatu.
Na wajukuu?
Sijajukuu. Inawezekana pia watoto wangu labda au tumechelewa sisi, lakini sijajukuu. Lakini panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akipenda, Watoto wangu sasa ni wakubwa, ninaweza nikajukumu.
Inshallah. Amina, amina. Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo siku ya leo. Tulikuwa hapa na mama yetu Consolata Mushi ambaye ni katibu mtendaji wa BAKITA. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na maisha yake binafsi, lakini maisha yake pia kama kiongozi. Natumaini kuna ambalo pia umejifunza kwenye masuala mazima ya uongozi na maisha. Na kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Unaweza kuendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi na katika pia mitandao ya kijamii Sauda_Kidani Show huko ni Instagram, lakini pia Facebook pamoja na X. Sina la ziada kwa siku ya leo, mpaka wakati mwingine, endelea kuangalia UTV.